Hello Tanzania, leo ni TBT Throwback Thursday ya April 30, 2020 na leo ndo tunamaliza mwezi wa 4, tukiibuka tena itakuwa ni Ijumaa tarehe 1 Mei na ni siku za Mei Mosi, lakini kwa taarifa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kusema kwamba sherehe za Mei Mosi mwaka huu hazitaweza kufanyika kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19. Badala yake zile pesa zipelekwe katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili ziweze kufanyiwa shughuli nyingine ambazo zitaweza kufanya maendeleo haswa kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nikukaribishe na chapter ya kwanza ya Insta story hii leo ni kuhusiana na story ya Johnny Joe, lakini nayo pia taarifa kuhusiana na story ya Rostam Aziz, lakini pia vile vile Wema Sepetu, bila kusahau pia stori za mwanasiasa nguli ambaye alianza ubunge toka mwaka 1995. Huyu si mwingine ni aliyekuwa mbunge wa Msumbe Richard Mganga Ndassa ambaye alifariki dunia jana, na taarifa iliweza kutolewa mapema tu pale bungeni Dodoma, na hii kikweli ilikuwa ni taarifa ya kusikitisha kweli kweli juu ya mbunge wa Msumbe Mheshimiwa Richard ambaye aliweza kuanza pia ubunge mwaka 1995, harakati za hapa na pale kwenye kuhakikisha anakabiliana na changamoto za wananchi mpaka kuweza kufika umauti wake. Kiukweli sio kazi rahisi, takriban mihula mitatu ya marais mbalimbali ambayo ameweza kuipita, lakini Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki ameweza kutangulia yeye, lakini tunamwombea tu aweze kuhifadhi ama kuweza kupumzika salama katika sehemu ambapo anaenda kupata hifadhi yake. Lakini taarifa nyingine pia ni kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira akutwa na virusi vya corona COVID-19. Na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira pia amesema kuwa amepimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona na kuweza kuzungumza na vyombo mbalimbali vya habari. Mama Mghwira anasema kuwa hajui amepata wapi na lini, lakini hajui amepata wapi na lini maambukizi hayo, lakini amesema kuwa hana dalili zozote na aliamua tu kupima kujua afya yake, lakini mwisho wa siku akakutwa na maambukizi hayo ya virusi vya corona COVID-19. Aliweza kuweka wazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu hawakutegemea, lakini ameweza kuweka wazi. Nafahamu kwamba taarifa zikitoka hauruhusiwi kumtaja mtu, lakini mtu mwenyewe akitaja it's okay. Na chapter nyingine pia inafunguka na ukurasa wa Johnny Joe. Bana, Johnny Joe amezua gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kumove kutoka Wasafi kuja EFM. Ilikuwa ni story kubwa sana na amekuwa na ukaribisho mzuri. Majizo aliweza kuandika kwamba Johnny Joe, unasema mitaa imekolea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa. Natambua uwezo wako, nipo tulisongeshe. Like, anamkaribisha kwa ukarimu. Alisema kwamba mimi CEO wa Waswahili, nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Kuanzia leo EFM Tanzania na TVE Tanzania ndio familia yako. Karibu sana. Johnny Joe rasmi ametoka Wasafi ameenda EFM. Tatizo nini? What's wrong? Mimi na wewe hatufahamu, lakini kodi za umbea zitafunguka alafu zitakwambia nini ambacho kimejiri. Taarifa nyingine pia ni kuhusiana na Rostam Aziz. Watu wengi walikuwa wanasambaza taarifa kwamba amepata maambukizi ya COVID-19, lakini alikuja akaliweka wazi. Rostam Aziz alisema kwamba mimi ni mzima wa afya, familia yangu pia ni wazima wa afya. Naomba mpuuze habari zinazosambaa kuhusu afya yangu na ya familia yangu, ni habari za uongo. Watu wamekuwa wakizusha taarifa hizi, lakini ameweza kuweka wazi kwamba ni taarifa ambazo si za kweli, za uongo. Rostam Aziz ni mzima, hana chochote na yuko fresh kabisa. Na kuhusiana pia na Wema Sepetu alisema kwamba sijawahi kumiss ule mwili wangu. Unafahamu Wema Sepetu alikuwa ni mnene kidogo kipindi cha nyuma, lakini aliweza kuiweka hii clear kwamba hajutii kukonda, hajutii kuwa mwembamba, hatima yake anapendeza vile ambavyo yeye yupo hivi sasa. Kwa hiyo yupo okay, na hata maneno ambayo yanaongelewa na watu mbalimbali kiukweli hajali, unajua hajali. Kwa hiyo yupo sahihi, na kwa vile ambavyo yupo hivi sasa anajiona yuko fit. So iko ndo kitu ambacho aliweza kukiweka, na tunafahamu Wema Sepetu alikuwa na mwili fulani hivi nene, lakini alikuwa na shape kubwa sana, lakini ameweka hii clear kwamba yupo okay na yupo sawa kabisa. Lakini nilikufahamisha mwanzo taarifa ya aliyekuwa mbunge wa Msumbe ambaye ni marehemu pia mbunge Richard Ndassa, leo hii ataenda kuzikwa Sehemu ambapo ametokea ama kwenye jimbo lake, na hii ilikuwa ni uhitaji pia wa wananchi wake kusema kwamba wanatamani aweze kufika pale sehemu ambapo aweze kuhifadhiwa sehemu ambapo alikuwa anapigania haki za wananchi wake kwa vile ambavyo yeye alikuwa anafanya jitihada kubwa zaidi. Kwa hiyo hii leo ataenda kupumzishwa. Sisi familia ya Thinkers kwa pamoja tunamwombea aweze kupumzika mahala pema peponi. Amen. Chapter ya Insta story tunaifunga hivyo leo TBT ya April 30. Naitwa Ali Kashmiri. Asante kwa time yako. Till next time. Bye bye.